Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi na kifupishaga Mapinduzi. Na kama hadithi ya kipofu moja maarufu alijulikana kama Bartolomeo, mimi nilikuwa sioni. Mtakumbuka katika hadithi hiyo kipofu huyu alikaa pembeni mwa barabara akasikia hadithi ya mzee wa siku anapita, naye akapaza sauti akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Na mzee wa siku aliposikia habari hiyo alisimama akamuuliza swali moja, unataka nikufanyie nini? Na huyu kipofu alijibu kwa jibu moja, akasema, mimi nataka kuona. Mzee akampaka tope katika macho yake, akamtemea mate, akamwambia akanawe. Kisha akamuuliza, unaona nini? Kipofu akasema, ninaona watu kama miti wakitembea. Kwa maneno mengine, alikuwa anaona watu lakini alikuwa hawaoni sawa sawa. Kwa Kiingereza akasema, I see men walking as trees. Kipofu akasema jambo lingine, akamwambia mzee wa siku, ninaomba uniguse tena. Na katika safari hii ya siasa tunapita mahali kwingi, labda kuna mahali tunaomba tuguswe tena. Tumepita katika harakati, tumepita katika kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa. Matumaini yetu kama Chadema, tuguswe tena ili tulifikie lengo la kuweza kushinda. Kisha akaulizwa baada ya kuguswa mara ya pili, unaona nini? Akasema, sasa nawaona watu sawa sawa. Mzee wa siku akamwambia, usirudi katika mji uliotoka. Nyalandu alipoguswa tena, nikaamua sitarudi tena Mapinduzi kule ambako nilitoka, kwa kuwa nilikuwa sioni na sasa naona. Kuna siku nikiwa Chadema, nikiwa Mapinduzi, nilikuwa na hamu ya haya mageuzi. Unajua mambo hayaanzagi siku moja. Nikamuuliza mwenyekiti wenu, na mimi nikiwa Mapinduzi Mbowe, nikamwambia tukwe mimi na wewe na wengine katika mji mkuu Yerusalemu. Na nilikuwa namsikiliza, namuuliza mambo mengi tukiwa katika Yerusalemu Israeli. Siku moja nikawa na safari kwa mwaliko wa mwana mfalme wa Saudia, nikamwambia Msigwa, tukwe pamoja na mimi katika mji mkuu Riyadh katika nchi ya Saudia. Kuna maswali nilikuwa namuuliza, mimi nikawa nimeguswa tena katika hiki chama. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, nasimama mbele yenu kuwaomba ikiwapendeza, mkiona vema, mnipe kibali cha kusimama kama mgombea wa kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa. Nimetembea kanda zote za bara, nimetembelea Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuona utashi, nimeiona ari ya wanachadema, lakini vile vile nimeyaona matamanio na matarajio ya Watanzania wakitaka mabadiliko. Kama baba wa taifa alipoenda Diamond Jubilee, wakati Nduli Amini anavamia nchi yetu, akasema sababu ya kumuondoa Nduli Idi Amini tunayo. Na mimi nasema leo, sababu ya kuiondoa CCM tunayo, nia ya kuiondoa CCM tunayo, uwezo wa kuiondoa CCM tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, ni azma yangu na ni kusudio la moyo wangu kushirikiana na wanachama Wa chama chetu na viongozi wa chama chetu bara na Zanzibar, ili tushinde madiwani wa kutosha, tushinde wabunge wa kutosha, tushinde urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Nipo tayari na nimejiandaa tufanye kampeni katika siku zilizotangazwa 60, tuende katika majimbo 4 kwa siku, tuweze kuyamaliza nchi nzima kwa kufikia kila jimbo hadi muda wa kampeni utakapokwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari tuende katika usafiri wa anga, tuende usafiri wa ardhini, tuende usafiri wa maji, ili tuwaambie tena Watanzania, Tanzania bila CCM inawezekana. Waheshimiwa wajumbe, tunataka kujenga Tanzania iwe nchi moja amazing. Tunataka kurejesha tena tabasamu katika nyuso za wazee wetu. Tunataka kurudisha upya matumaini ya vijana wa Tanzania wote. Tunataka Wazanzibari wamiliki tena rasilimali zao za mafuta na gesi na uchumi wa bahari kuu. Tunataka wanachadema wasisome namba tena. Tunataka kama alivyosema mwenyekiti, wana CCM nao wasisome namba tena. Tunataka Watanzania wote wasisome namba tena. Nchi hii iwe nchi moja amazing chini ya uongozi wa Chadema. Chini ya uongozi wetu wa Tanzania wataimiliki rasmi rasilimali yao ya ardhi. Tutaondoa ukomo wa kumiliki ardhi. Tutahakikisha kwamba tunampunguzia rais madaraka lukuki alionayo, na tutaandika upya katiba ya Tanzania tukianzia na rasimu ya Jaji Warioba. Tutaimarisha uchumi wa nchi yetu. Tutahakikisha tunashusha kodi na kuongeza uwekezaji wa mitaji mikubwa na midogo, na tutahakikisha kupitia mpango huo tunaongeza soko la ajira kwa vijana na makundi mengine. Tutaanzisha kama nilivyosema awali benki ya vijana. Tutahakikisha tunaimarisha ushiriki wa wanawake wetu katika uchumi na biashara, na tutahakikisha tunawaenzi wazee wa Tanzania kwa kuweka mifumo endelevu na imara ya kuwatunza wakati wa uzeeni. Tutahuisha tena utoaji wa huduma ya afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutarekebisha ubora wa elimu kote nchini. Tutashirikiana na uongozi wa chama chetu, tutashirikiana na wanachama wetu, na tutashirikiana kuhakikisha Chadema kama taasisi, kama ilivyoasisiwa, kama inavyoendelea kukua, inakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Waheshimiwa wajumbe, aliimba Bahati Bukuku akasema, nilipoianza safari walinitia moyo, nilipoonyesha matumaini mavikwazo vikwazo yakaanza. Na mimi kama sehemu ya chama hii nilijiunga na Chadema 2017 kama limbuko la kwanza kutoka CCM, na baada ya kuona haki inapotoshwa nikawa kiongozi wa kawaida, mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya Singida Kaskazini, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, nikawa mjumbe wa kamati kuu, nikawa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu inayoshughulikia masuala ya nje na mashirikiano na mahusiano mtambuka, nikawa sehemu ya familia hii pendwa ya Chadema. Lakini na mimi pia nikaswagwa selo.
Malizia.
Kama waziri mstaafu nilikuwa tukijenga Chadema ni msingi, nikaswagwa selo, nikalala selo, nikayaona mateso ambayo wengi katika chama hiki wameyapitia. Mimi ni mwenzenu, mimi ni Chadema, naiona Chadema ikisimama, nayaona matumaini ya Watanzania yakibebwa na chama chetu Chadema. Na ninawaomba nikiwa nimesimama mbele yenu kwa moyo thabiti, kura ya kila mjumbe wa baraza kuu. Na nasema kama yule binti zamani Esther, nakuja malangoni penu.
Asante.
Mkiona vema mniruhusu.
Subscribe Mwananchi Digital.